Kusherehekea mafanikio ya wanawake katika nyanja mbalimbali kama vile kiuchumi, kijamii, kisiasa, kwa lengo la kuhakikisha kuwa wanawake wanawezeshwa na kushiriki katika fursa za maendeleo. Serikali zote mbili, ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ya Mapinduzi ya Zanzibar, kwa kutambua umuhimu na mchango mkubwa wa wanawake hapa nchini, imekuwa ikichukua hatua mbalimbali za kumlinda mwanamke na kumwezesha katika hatua za kimaendeleo. Aidha, serikali imetunga sera, sheria pamoja na kuridhia na kutekeleza mikataba na maazimio ya kikanda na kimataifa kama vile mkataba wa Umoja wa Mataifa wa kutokomeza aina zote za ubaguzi dhidi ya wanawake wa mwaka 1979, Azimio la Beijing la mwaka 1995, mkataba wa kimataifa wa haki za mtoto wa mwaka 1989, malengo ya maendeleo endelevu ya mwaka 2020 na ajenda ya maendeleo ya Afrika tuitakayo ya mwaka 2063. Sambamba na hilo, serikali inakamilisha hatua za mwisho katika ujenzi wa masoko ya kisasa ikiwemo soko la Mwanakwerekwe na Jumbi ambayo yatatoa fursa kubwa kwa wajasiriamali kufanya biashara zao bila usumbufu na kukuza kipato chao na pato la taifa kwa ujumla. Serikali itaendelea kushirikiana na mashirika na taasisi binafsi kutoa fursa mbalimbali kwa wanawake na wajasiriamali kwa lengo la kuhakikisha mwanamke anasimama na kuweza kujitegemea katika maisha yake. Nitoe wito kwa wadau mbalimbali wa maendeleo kushirikiana na Chemba ya Wanawake Wafanyabiashara Tanzania TWCC ili kuipa nguvu na kuweza kuwawezesha wanawake wengi zaidi katika nchi yetu. Naamini juhudi yenu na kazi kubwa ambayo mmeifanya, kwa kweli Watanzania tutaendelea kuithamini na kuilinda na kuiheshimu. Niwaombe tuendelee kushirikiana. Serikali zetu zinafanya kazi kwa karibu mno na private sector, na mchango wa private sector kwenye nchi hii ni mkubwa sana. Kwa hiyo niwaahidi tutaendelea kushirikiana kuhakikisha kwamba mambo haya yanakwenda vizuri kwa faida ya Watanzania, kwa faida ya wanawake hawa. Basi baada ya kusema hayo machache, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, kwanza nakutakieni kila la kheri katika mwezi wenu huu wa wanawake. Anajua kwamba mambo yatakwenda vizuri, lakini anaendelea kuahidi ushirikiano katika nyanja zote ndani ya serikali hii ya awamu ya 8. Basi kwa niaba yake nitamke rasmi kwamba kongamano hili la uwezeshaji wanawake kiuchumi Zanzibar nimelizindua rasmi.